السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Rasulillah wa ashabihi. Jambo la kwa kutuwafikia yale fanyika katika hali kama hii kwa dharura hizi na zile, lakini tumshukuru Allah kwa kutuwafikia mwaka huu tukaweza kulifanikisha jambo hili. Hakuna yoyote katika sisi aliyeweza kwa uhodari wake yeye mwenyewe ila Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu kusanyika au waenda na waenda sawasawa na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Qur'an ametutajia shakhsia mbalimbali, ametutajia binadamu kama sisi mbalimbali, na lengo la kututajia ni tuwatizame, kisha na sisi turudi tujifananishe na wao katika yale mema waliosababishiwa wakatajwa nayo. Na katika shakhsia hizi Mwenyezi Mungu ametaja manabii kuanzia Nabii Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ametaja baadhi ya majina yao katika Qur'ani, na labda hawa ni manabii, lakini Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani watu ambao hawakuwa manabii, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu wakastahiki kupigiwa mifano na kutajwa katika Qur'an. Sura nzima twaijua sisi, Suratu Luqman. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Luqman Mwenyezi Mungu amemtaja kwa sura kamili na ni mja miongoni mwa waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemtaja Dhulqarnain katika Qur'an. Katika Surati Al-Kahfi ametajwa kisa chake kwa uzuri, na miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewataja waumini katika suratu Yasin, amemtaja mu'minu Yasin alipokuja akawaambia watu waaminini hawa mitume, wa mali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Qur'ani ikamtaja yule bwana na ni mu'min na ni mtu amefanya mambo mema, wala si nabii kabisa.
Lakini pia Qur'an imemtaja mu'minu ali Fir'aun, waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana. Hawa wote wametajwa katika kitabu Allah, sababu ni mambo fulani mazuri. Tunapokusanyika katika hali kama hii, kwa sababu ya kutaja baadhi ya watu, hatuwataji kwa sababu ni wao, hatuwataji kwa sababu wao kama wao, bali twawataja kwa sababu ya yale mema walioyafanya na zile athari walizoziacha, ili kila mmoja airudie nafsi yake, ajifananishe na wao na apite zile barabara walizopita wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii hawachi kuwaleta watu katika ardhi hii hufaishe watu. Alikuwa katika hali ngumu, vita kwa upande ule ule alislami, watu uza na watu kuikuza wao kwa asha ya Markazu Salihin. Markazu Salihin ilikuwa tayari hawakuke, lakini yeye alipokuja mpaka hapa tulipofikia leo. Sheikh Ali Uthman alizaliwa katika kijiji cha Fanjua, kijiji maarufu hichi chajulikana. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkosa mamake mzazi kuanzia yeye akiwa ni mdogo, hajawahi isipokuwa mwanangu huyu Ali Uthman sijawahi kupokea mashtaka kutoka kwake yoyote kwa mtu yoyote. Na akithibitisha yeye mwenyewe akisema, mimi sijawahi kumhusudu mtu yoyote katika neema yoyote aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, na mimi sijawahi kuteta na mtu yoyote, na huzikimbia sababu za kuteta na watu. Daima mimi huwa nafanya bidii kuungana na watu, sio kuteta na wao. Kwa ajili hiyo alikulia katika hali ya kumkosa mama yake mzazi, lakini akakulia katika mwenendo mzuri. Na haya tunayoyazungumza sisi hatukuwa ni wenye kuyazungumza leo kabisa, tulikuwa hatuyajui, lakini yeye mwenyewe aliweka wakati ni mzima na afya yake, akamlazimisha mudiri wetu Ustadh Muhammad kila siku awe akiswali maghrib hapa Masjidus Salihin, kisha wakae pamoja ofisini, wakae tu amuulize atakalo, wazungumze, washauriane. Ilikuwa ni ada iliyodumu kwa miaka, sijui ni miaka mingapi, labda mudiri yeye mwenyewe atatuambia. Katika wakati huu ambao Fadilatul Mudir alikuwa akiswali msikitini magharibi, kisha akiingia hapa ndani Katika ile iliyokuwa faslu tasi ya zamani, kama watoka kule nyuma, akiketi na yeye maghrib mpaka isha, wasali kwa jamaa ndio aondoke. Kipindi hichi ndio mudiri wetu akaamua, kwa nini nisiwe nikimuuliza mzee kuhusu historia yake? Ndio ikawa kiketi humuuliza, wewe baba, jina lako kamili ni nani? Mamako alikuwa akiitwa nani? Kutoka wapi? Kusoma kwako ulisoma vipi? Ilikuwaje hapo zamani? Kisha wakifika mahali mzee humwambia, hapo tusimame kwa leo, kesho njoo nisomee ulichokiandika kwanza, isije ikawa nimesema kitu ambacho labda nimeghafilika. Hukoma, wakazungumza mengine. Kesho akija huwa mudir ameandika yale walioyazungumza, humsomea kwanza, akamwambia hapo rekebisha hivi, hapo rekebisha hivi, hapo ni hivi, kisha haya uliza utakacho. Ndio tukaweza kusimama hapa kuzungumza. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia hamu ya kutafuta ilmu kuanzia ni mtoto mdogo, ingawaja hali za ugumu wa kimaisha hazikumruhusu yeye kulifanya hilo. Ikawa hali ni ngumu, maisha ni ya taabu, maisha ni ya dhiki, lakini pamoja na yote akawa ana hamu ya kusoma Qur'an, na ndiyo maana akawa yuaenda kwa walimu waliokuweko katika mji wetu wa Tana River wakati huo kwenda kutafuta kwao kuisoma Qur'an. Na miongoni mwa walimu hao ni mkwewe ambaye ni Sheikh Ali Jilo, ambaye baadaye mzee wetu alikuja akaoa binti yake ambaye ndiyo mama yetu wa kwanza.
Hayumo mursali kabisa, hayumo mursali kabisa, mursali kabisa.
Alisoma kwake Qur'an, na mzee alikuwa akimsifu akisema alikuwa mcha Mungu, mtu mwenye istiqama, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ameshikana na ibada, na alikuwa karibu sana na Sheikh Omar Dima.
Kwani kutoka sasa alafu
Alikuwa ni mtu akipenda wageni, nyumba yake ameifungua mlango wake kukirimu wageni. Na safari ambazo Sheikh Omar Dima alikuwa akija msikiti wa Fanjua kuja kufanya darasa, alikuwa yeye ndio katika wale watu wa mbele mbele wanaokuweko katika ile hudhuri na nini na. Kwa hiyo mzee wetu alichukua Qur'an kwake na pia akachukua kwa wengineo kama kina Maalim Baboya na wengineo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia Qur'ani aweze kuitamka, lakini bado hali ya maisha ni mzito, ikawa hana budi ila ni afanye safari kwa ajili ya kutafuta tumo, kutafuta kazi, kutafuta riziki. Akaenda baadhi ya miji, na hicho ni kipindi bado hajabaleghe. Katika baadhi ya miji aliyekwenda, amewahi kwenda Gariseni, amewahi kuenda Kipini, hata Malindi na Mombasa pia amewahi kuja, kwa sababu ya kutafuta kazi na tumo ambalo ataweza kumsaidia mzee wake. Katika hali hii, katika kipindi hichi anazungumza yeye mwenyewe, asema siku moja tuko uwanjani sisi twacheza mpira katika uwanja wa Fanjua, katika usiku ambao ulikuwa mwezi umetokeza vizuri, waona kila kitu. Asema ghafla akatokea Sheikh Ali Jilo, na alikuwa ni mtu mwenye firasa. Akaja akaniita, akasongea na mimi kando, kisha akaniambia, nimeangalia baina ya rika zako sikuona mwenye kustahiki kutafuta ilmu zaidi yako. Nimeangalia katika vijana kama wewe, nimeona kwamba wewe ndiye ambaye ukienda kusoma utakuja kuunusuru huu mji wetu na watu watanufaika kwako. Mzee asema nikaanza kutoatoa baadhi ya kujitetea, lakini mimi namwangalia baba, mimi ndio mwenye hivi, mimi ndio. Akamwambia hayo yote si hoja hayo, wewe nenda ukasome. Asema akanitie ile hamu Sheikh Ali Jilo, mpaka ile hamu kwamba mimi niende nikasome Lamu ikaniingia katika moyo wangu. Na katika kipindi hicho Mwenyezi Mungu alikuwa amempa baadhi ya baraka, kama baraka ya kusoma Qur'an kwa Sayyid Ali Al-Ahdal Kipini wakati alipokuwa akitafuta maisha.
Alikuwa akimaliza shughuli zake huenda akaenda akasoma Qur'an kwake. Sheikh Ali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuwafikia kwamba huyu sasa niende akasome, na hakuna kitu bora ambacho mtu atapewa kama ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, yoyote atakayepewa ilmu kisha akamtizama mtu mwingine aliyepewa chengine akaona kile chengine ni bora kuliko alichopewa yeye, basi ajue amekidharau kile ambacho Mwenyezi Mungu amekitukuza na akakitukuza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekidharau. Amepeleka mambo kinyume. Hakuna kitu kama ilmu. Lakini ili akienda Riyadha aweze kupokewa, ilikuwa hakuna budi, ni lazima aende akapate barua ama maandishi kwamba huyu kijana tumemtuma huko aje asome. Maandishi haya alikwenda akaandikiwa barua na Sheikh Omar Dima kwamba huyu kijana tumemtuma sisi kutoka huku aje asome huko. Anasema mimi nikiingia Lamu ni mwaka wa 1959 ndio naingia Lamu kwa ajili ya masomo. Lakini kabla ya kwenda Lamu, asema niliona ishara. Niliwahi kulala nikaota watu wawili. Kisha mwenye kusema yuasema, huyo ndiye shekhe lako na huyo ndiye mlezi wako. Na hawa watu wawili nilikuwa siwajui kabisa, ila nilipoingia Lamu nilipomuona As-Sayyid Aidarus ndiye yule niliyemuona usingizini, na nilipomuona As-Sayyid Muhammad Bahsan ndiye yule niliyemuona usingizini, kwamba mmoja ndiye shekhe langu na mwingine ndiye mlezi wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjaalia Sheikh Ali Uthman kupendwa sana na walimu zake, kiasi cha kwamba kuanzia alipoingia Lamu alikuwa akilala katika nyumba Al-Habib Saleh mpaka kumaliza kwake masomo. Yeye pamoja na mwenzake wakati huu aliyekuwa akiitwa Salim Said walikuwa wakilala katika nyumba ya Al-Habib Saleh. Na ndio maana haya maneno mzee ameyakariri, kuyakariri kusiko kuwa na kifani, kwamba yeye lau ataekewa watu milioni aambiwe mtoe Habib Saleh katika hawa, asema nitaambia Habib Saleh ni huyo. Mzee akisema namjua Habib Saleh kama ambaye nimeishi naye, kama ambaye nimemuona. Kumuota usiulize. Nakumbuka mimi na ndugu yangu Ustadh Hussein tulipokuwa tukitoka Riyadha masomoni tukija, alikuwa akituuliza mzee, akituambia mmeona siri yoyote kule? Tumwambia mzee, hatujaona siri yoyote sisi. Mzee utuambia tengezeni mioyo zenu. Riyadha kuna siri nyingi sana, lakini mpaka utengeze moyo wako siri zile utaziona. Sijui kama Ustadh Hussein yeye aliwahi kuona, atatuambia kisha. Alikuwa akilala katika nyumba ya Al-Habib Saleh mpaka miaka aliyojaliwa kuketi Lamu, akaanza tena kusoma Qur'an na kusoma masomo mbalimbali, lakini katika kipindi hichi ilikuwa hamalizi kuugua. Takriban akisoma miezi miwili, miezi mitatu amekuwa mgonjwa. Miezi miwili, miezi mitatu amekuwa mgonjwa, lakini hili halikumkata yeye na masomo. Alisoma hivyo hivyo mpaka akapatiwa ijaza, akaruhusiwa na mashehe zake. Miaka 7 yote aliyoiketi Lamu kwa kutafuta ilmu ndiyo miaka ambayo iliufanya umma ukabadilika kwa ile ilmu aliyoichukua kule Lamu. Miaka hiyo ndiyo miaka ambayo mimi na wewe leo twanufaika kwa zile juhudi alizozifanya katika hiyo miaka 7 Riyadha Lamu. Lakini pia ile hamu yake ya ilmu haikukomea hapo. Alitaka ruhusa kutoka kwa mashehe zake kwamba aende Mambrui, aende pia akatabaruku kwa Al-Allama Sayyid Muhammad ibn Sharif Said Albir pamoja na mwenye baba walipokuwa wako Madrasati Nuri wakati huo. Akaenda Madrasati Nur akaketi miezi 6 peke yake kamili. Baada ya hapo ndio likaja ombi Kwamba twamtaka Ali Uthman aje Swalihina kwa sababu yule aliyekuwa hapa ametangulia, amekwenda mbele za haki. Mzee akapata ruhusa kwa mashehe zake, ndio akatoka mwenyewe akisema, mimi nimekuja Swalihina kwa radhi za walimu zangu. Alikanyaga ardhi hii ya Swalihin katika tarehe 17 mwezi wa 7 1967 miladia, kusema nimeingia Swalihina 77. Na kazi aliyoifanya hapa Swalihina haitaki kuelezwa. Makhiriji ambao wamekusanyika hapa leo na ambao hawakuweza kufika kwa dharura hizi na zile, wengine walichukua shahada katika mikono yake, tunao hapa, na wengine wamechukua shahada katika mikono ya mudiri wetu Ustadh Muhammad, na bado wengine wataendelea kuchukua inshallah. Ameifanya kazi kubwa, kazi ya kupigiwa mfano. Takriban hautembei Kisauni na Mombasa kwa jumla ila utampata mtu kutoka Swalihin, imma ana madarasa ama ana msikiti na yuwafanya kazi inayoonekana mahali hapo. Mwenyezi Mungu amempa umri mzuri na ameishi na watu uzuri. Hauwezi kutembea huku Kisauni na ukitaka jaribu ukampata mtu mmoja ambaye akuelezea lolote ambalo si zuri kutoka kwa Sheikh Ali Uthman. Waweza kuifanya bahthi hiyo, haumpati hata mmoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimjalia akaishi na watu kwa uzuri sana. Lakini mwisho mwisho wa umri wake alipatwa na maradhi kuanzia mwaka wa 2009 alipokuwa yuatoka Lamu maulidini, na mwenyewe akienda maulidi ya Lamu ni mpaka amzuru Habib Saleh Ijumaa, kisha siku ya Jumamosi ende akamzuru Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdal ambaye alikuwa akichukua dua nyingi sana kwake. Asema muda wote niliokuwa Riyadh mimi Ijumaa nilikuwa nikiswali kule na siondoki mpaka aniombe Mungu. Kwa hiyo usema kumzuru Habib Saleh Juma huwa bado hujatimiza wajibu mpaka Jumamosi umzuru na Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdal. Na ndio maana maradhi yake alimpata siku ya Jumapili alipokuwa yuaingia amemaliza ziara za mashehe zake tayari, Mwenyezi Mungu akampa mtihani kitandani, lakini bado hamu ya watoto kusoma anayo, akitaka mudiri wetu ende akamueleze madrasa enda vipi hivi na hivi, na alhamdulillah mambo akaenda uzuri mpaka hivi tunavyoyaona. Lakini ilipofika tarehe 20 ya mwezi wa Novemba mwaka wa 2012, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhitari. Basi usiulize baada ya hapo mazishi yake yalikuwa namna gani na mambo yalikuwa namna gani. Sisi hatuna la kusema zaidi ya kwamba twamshukuru kwa yale aliyoyapitia. Sote hapa alikuwa yutunawirishia barabara kwa zile tabu alizopitia wakati wa kusoma, sote ndio leo tumepata maisha mazuri na alhamdulillah tupata riziki nyepesi. Hatuna zaidi ya kumwombea Mungu. Mwenyezi Mungu aikunjue kabri yake, Mwenyezi Mungu ammiminie rehma katika kaburi zake, na Mwenyezi Mungu aijalie kabri yake iwe raudha min riyadhil janna. Ndugu zangu Waislamu, haya niliyoyazungumza ni mambo ambayo kwamba aliyekuwa ameyapokea shafawiyan ni mudiri wetu Ustadh Muhammad Ali Uthman, lakini tumejaribu kuyakatakata, lakini ilikuwa pia tuwataje kwa majina wote walioihudumia Swalihina mpaka Ustadh Ahmad na Ustadh Said, ila kwa dhiki ya wakati tumekoma, na ndugu yangu Ustadh Hussein alinigusa mguu kuniambia kwamba tosha, basi nimemaliza insha Allah. Kama nimepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na kama nimekosa ni mimi mwenyewe. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.
Njoo njoo kupigia simu
Asante Sheikh Muhsin.